Leo mmenipa heshima kubwa, na heshima hii kwangu naiona kama ni deni. Kwanza kabisa nimuombe Mwenyezi Mungu anijalie afya njema na awajalie na nyie afya njema, ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumekubaliana kuyafanya. Tumeaminiwa na wananchi wetu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwapongeza management. Nafikiri kwa wale wasiojua tunaweza tukaona shughuli walionayo. Tunapokuwa na baraza hapa tunawashambulia. Tunawashambulia wakati mwingine uangalia hata umri. Lakini niseme tu kitu kimoja. Hawa management ndio wanayeongoza katika utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Niseme tu jambo moja, ninawahakikishia kwa uweledi niliopewa tutashirikiana kwa kila jambo. Na mimi ninaamini kabisa nyie ni kiunganishi kikubwa sana kwetu sisi madiwani. Bila nyie, na uhakika kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hiyo mitano tena kama alivyokuwa shehe wangu Abu, tutasikia ndotoni. Tutaisikia ndotoni kweli. Lakini nichukue tu nafasi hii pia kuwapongeza kamati ya ulinzi na usalama. Kwa kweli Moshi ni shwari, Moshi sasa hivi imetulia. Ziko baadhi ya sehemu ndogo ndogo zina changamoto, lakini ninaamini kwa uongozi uliopo mkoani ukiongozwa na mkuu wetu wa wilaya mambo yanakwenda vizuri. Mwisho kabisa, ili nisiwachukulie muda mwingi, sababu leo mimi sio muongeaji, mimi leo ni mgeni hapa. Kwa hiyo hata mkiona nakosea kosea nikitoka hapo nje nisifieni kwamba uko unapiga. Yaani nikitoka hapo nje semeni ile lugha nasemaga leo muupiga mwingi hata kama mlijua nimekosea, lakini nyie nisifieni tu. Kwa leo kwa kweli nitajingatangata sana. Lakini niseme tu ndugu zanguni, ninawashukuru sana na ninawaahidi ushirikiano mkubwa mkubwa sana, na kama alivyoongea Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jamani, tuende tukawahamasishe watu wetu kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la sensa ambalo nadhani linategemea kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Nafikiri hata nyie mnafahamu kila mtu hapa ana familia. Huwezi kuihudumia familia yako kama hujui idadi ya watu wako walioko nyumbani. Sasa ili tuweze kuwafikia watu wetu ni lazima tuweze kujua idadi yao kwamba wanahitaji nini kwa kiwango hicho walichopo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tukitoka hapa tuende kwenye mitaa yetu, kwenye kata zetu huko, tuwahamasishe watu katika zoezi la sensa. Na mengi zaidi nafikiri tutaongea tutakapoendelea na vikao vyetu, kwa sababu ninajua hapa niko na masinia wengi, na najua awamu ya pili nita-improve watu moja na nyingine nitaendelea taratibu taratibu, mwishoni nitakuja kuwa kama Mheshimiwa Juma, sijui yupo hapo, kwa sababu Juma si rafiki yetu, na zaidi ya urafiki tu jamaa yetu anatufundisha vitu vingi sana, ana uwezo mzuri wa kuongea. Mimi nisichukue maneno mengi sana, niwashukuru mno, na kwa hapa nilipofika naomba niseme kikao chetu hichi au mkutano wetu huu nimeufunga rasmi. Asanteni sana.